Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu. Haya, pole sana. Haya, asante. Kina mama poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokeeni tu, poleni sana. Nimeambiwa mnaendelea vizuri, si ndio? Huduma zote zinapatikana. Haya, poleni sana. Mungu awaponye, mrudi nyumbani. Na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu na tunafikiria nini cha kufanya ili tuwasaidie. Poleni sana. Haya, asante.
Rais peke yake. Waandishi wa habari piteni kwa nje. Samahani. Tunaomba hapa aingie rais na madaktari.
Hours.
Aingie rais peke yake. Ingia, na wewe ingia. Wengine tutasubiri.
Itatoka.
Mheshimiwa Naibu Waziri,
Yaani sisi hayupo.
chumbani humo naomba aingie rais peke yake na daktari. Wengine wote tukae nyuma. Tusubiri, wengine wote tusubiri. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Okay. Ambao wana survive.
Nataka aingie rais peke yake na daktari huyo hapa. Wengine kidogo kuna tukio.
Habari zenu jamani?
Ingia baba.
Poleni kwa Sawa.
Kidogo kuna kitu tunafanya.
Hongereni kwa hudumia wananchi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Karibu. Hii ni wodi ya watoto. Kama nilivyotangulia kusema hapa tunao wagonjwa watano, ambapo kati ya hao wawili ni akina mama ambao na watoto wao.
Hamjambo jamani.
Tukianza na huyu pia ameweza kupoteza ndugu zake kama jumla. Huyu amepoteza jumla ya ndugu watano, ambapo kwenye familia ilikuwa na ndugu 9, hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mtoto mwingine.
Mume yupo na mtoto mwingine.
Na bahati nzuri siku hiyo alikuwa amesafiri, yes. Lakini waliokuwepo siku hiyo nyumbani wote wamefariki.
Poleni sana.
Yes.
Na kitoto hiki.
Na huyu pia ni mojawapo ya majeruhi. Huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo, hasa upande wa mguu na upande wa magoti, lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Wazee wake wapo.
Yes, wapo. Na bila kusahau huyu pia mama alipata siku hiyo alikuwa anakaa na mtoto wake mmoja tu, na ndiye waliopata majeraha madogo madogo.
Nini bibi? Okay.
Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu
Oh. Anataka kula, mbona humpi chakula?
ameendelea vizuri. Yeah.
Mpe chakula. Ki yupi? Icha. Anaitwa nani?
Anaitwa Wina.
Nani?
Wina.
Wina. Wina njoo. Aya, nakwenda na wewe. Ah, mtoto umpi chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani?
Mwaka na miezi 8.
Mwaka na miezi 8 kwa uzito huu? Hapana. Unafanya shughuli gani?
Sina shida.
Huna shughuli yoyote?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi niliacha, nilikuwa namuuguza kansa hiyo.
Ulikuwa unamuuguza?
Ndio.
Kanaumwa?
Anaumwa umwa.
Ah, basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo.
Ni kweli, ni kweli.
Jitahidi. Uji nini, jitahidi, sawa?
Sawa.
Katoto kazuri haka. Haya, mama. Haya. Jitahidi na lishe, umesikia?
Sawa. Nashukuru mheshimiwa.
Wena. Haya, bye. Haya, asante.
Ndio.
Asanteni sana.
Hizo changamoto
Mm.
moja.
Mm.
Lakini pia kuna uhaba mkubwa sana wa majengo.
Mm. Hii ni ya wilaya. Mm.
Vijana watu inakuwa ni ngumu kwa sababu hawa mara nyingi wangependa sana kuweza kuweka wodi ambayo angalau ni tofauti ili waweze kuikava vizuri, lakini kwa sababu ya upungufu inatulazimu tutumie wodi moja kuweza kuwahudumia wale ambao ni wa kawaida na wa kawaida, ambayo kitabibu inakuwa sio nzuri sana.
Mm. Ndiyo, Yes. Mm. Mm. Wa hawa walioathirika na wagonjwa wa kawaida. Mm. Kwa hiyo wagonjwa wa kawaida mmewatoa.
Tunao hapo hapo sema kwa sababu kuna pande mbili, angalau wanakuwa wanatumia upande mmoja na hawa wanatumia upande wa pili.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yes.
Okay.
Hizo ndio changamoto kubwa ambazo
Mm.
tunaamini kwamba serikali yako sikivu.
Oh. Ambulance zipo.
Ndio.
Zipo, naona wanaendelea kugawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtapata.
Asante sana mheshimiwa.
Ambulance zipo. Majengo tutakwenda polepole.
Asante sana mheshimiwa.
Jinsi tutakavyomaliza kujenga vituo vingine tutarudia.
Ndio.
Habari zenu jamani?
Asante sana.
Salama. Haya, hongereni na kazi. Poleni na aliyotokea. Lakini hongereni kwa kuhudumia wananchi. Naomba sana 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 chapeni kazi. Wahudumieni wananchi, sawa? Asanteni sana. Haya, asante.
Asante sana.